إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته، فإنه قد فاز المتقون. Naendelea na darsa yetu katika kitabu cha sharhi kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, sharhi ya kitabu adabu za kuiendea sala, na ambapo tu katika kitabu al-Janaiz, kitabu kinachozungumzia mambo ya jeneza, na tunaendelea kuangalia katika hali mtu kutiwa kabrini. Tulisoma jana kuhusu kutia mwana ndani ni bora alhadi ya chini kuliko kusua pembeni ile. Na leo tunachoangalia katika kauli yake Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema kama alivyoweka muallifu alkitabi hapa Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri, anasema qawluhu wa yustahabbu du'a inda al-qabri, na panapendezeshwa panasuniwa kuomba dua, kumwombea dua, kuomba dua pale kabrini, baada dafni, baada ya kuzika, tena waqifan, hali ya kuwa umesimama, indahu, pale katika lile kabri unasimama unamwombea dua. Pia wayustahabu liman hadhara an yahuthu alayhi, pia panasuniwa na panapendezeshwa kwa yule ambaye atakayehudhuria kwa ile mazishi, an yahuthu alayhi, amiminie juu yake, qibala ra'sihi, upande wa kichwani kwake, thalatha hasayati, mimimino mitatu ya mchanga, chote amwage mimine pale. Panasuniwa kufanya hivyo vile vile. Ndio anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema yustahabu du'a lilmayyit ba'da dafni, panasuniwa panapendezeshwa kumwombea dua maiti baada ya kumzika. Dua sio kama hizi mnazosoma nyie huko za jamaia, hapana. Tena waqifan ala qabrihi, hali ya kuwa umesimama juu ya kaburi pale, yani sio likanyaga lile kaburi, lakini chini karibu yake manake. Naye hiyo ni hadithi Uthman radhiallahu anhu, kwa hadithi ya Uthman Allah mwenye radhi, qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, idha faragha min dafni almayyit, anapomaliza kumzika maiti, waqafa alaihi, husimama juu yake pale, yani karibu na ile kaburi lilipo. Faqala, akasema astaghfiruhu li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu huyu, wasalu lahu tathbita bitathbit, na muombeeni yeye kupatia kile anachoulizwa majawabu. Fa innahu, kwani hakika yake lana hivi sasa, yusalu, anaulizwa. Kwa hiyo baada ya kumzika wanatakiwa watu wamuombee ithibati na mumtakie istighfari na kumwongea ithibati apatie kujibu yale maswali ambayo yanaulizwa pale. Hii ndio dua inayotakiwa, lakini sio jamaia. Kila mmoja mumfadda kivyake tu, ataelekea kibla halafu wataomba hivyo. Kila mmoja ataomba Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit, Allahumma ighfir lahu wa thabbithu bil qawli thabit. Hii yani Allah msamehe na mthibitishe baada kauli kwa thabit katika hapo anapoulizwa hapo aweze kujibu. Hii hadithi anasema rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakam 3221 bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan. Pia anasema walhathu ala alqabri thalatha, na ile kumimina mchanga juu ya kabri mara tatu. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii amesimulia Ibn Majah katika rakamu 1565 bi isnadin hasan, kwa isnadi ambayo ni hasan. Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Hurairah Allah mwiradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, salla ala janaza, alisalia juu ya jeneza, yani alimsalia maiti manake. Thumma ata alqabra, kisha akaja katika kabri almait maiti, fahatha alayhi min qibali ra'sihi thalatha, akamimina juu yake mchanga upande wa kichwani kwake kule mara tatu. Kwa hiyo hapa ndipo paonyesha usunna wa kumimina mchanga katika kabri mara tatu pale baada ya kumzika upande wa kichwani kule. Pia tunaangalia katika kauli yake Sheikh aliposema wa yustahabbu rafu alqabri, na panapendezesha kunyanyua lile kabri qadra shibra, Kiasi cha shubiri moja tu, haitakiwi kuzidishwa hapo. Wayukrahu, unapata chukizwa, fauqahu, zaidi ya hiyo shubiri moja. Nayo liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema li Ali, kumwambia Ali ibn Abi Talib, alimwambia la tadaa timthalan, usiache sanamu lolote, picha lolote, illa tamastahu, isipokuwa uwe umelibomoa na kulivunja lile picha, sanamu maana yake yale. Wala qabran mushrifan, wala kaburi lilonyanyuliwa, illa sawaitahu, isipokuwa utaliweka sawa na ardhi. Kalimrisha hivyo kwa sababu haitakiwi kunyanyuliwa zaidi ya shubiri moja. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Muslim. Pia wayurashu alaihi alma, na anasema na atamiminiwa, atarashiwa rashiwa juu ya lile kaburi maji. Wayudhau alaihi hasbaa tahfadhu turabi, na patawekwa pale hasba, vijiwe vijiwe ambao tahfadhu, vitahifadhi turabahu, mchanga wake usiweze kuchawanyika. Pia anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharh anasema yustahabu an yurfa al-qabr, panapendezeshwa kunyanyuliwa kabri ala al-ardhi, kutoka katika ardhi, qadra shibri, kiasi cha shubiri moja, wa nahwi dhalika, mfano wa hivyo, liyatamayyaza annahu qabrun, ili lipate kupambanuka tu ijulikane pale pana kabri. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim. Hapana, sio hii. Liyatamayaza, ili annahu qabru, lili pate kupambanuka kwamba lijulikane pale nini ni kabri. Wala yuzadu ala turabi kharija min alqabri, na wala hapazidishi kwa kuchukuliwa mchanga uliokuwa nje ya kabri ukaletwa pale kuwekwa, haitakiwi kufanya hivyo. Wa hadithu tamsi tamathil, na hadithi ya kubomoa masanamu, wa tasawiyati alqabri, na kuliweka sawa kabri. Hii rawahu Muslim, imesimulia Muslim katika rakamu 2243. Wa wad'u hasbaa ala alqabri tahfadhu turabihi, na vile vile kuweka vijiwe pale katika kabri ili kuhifadhi mchanga wake usitawanyike. Jaa fi sunani Abi Daudi, imekuja katika sunani ya Abu Daudi katika rakamu 3220 an al-Qasim ibn Muhammad, kutoka Qasim ibn Muhammad qala, amesema dakhaltu ala Aisha, niliingia kwa Aisha, faqultu ya umma, nikasema ewe mama we, kumwambia Aisha, ikshifi li an qabri nabii sallallahu alaihi wasallam wa sahabaihi, nifunulie mimi kaburi la mtume na masahaba wake, yani nipate nione. Anasema kashaftu li radiyallahu anhu Allahu iradhi, anasema fakashafat li, anasema akanifunulia ni an thalathati quburi, kuhusu makaburi matatu, la mushrifa wala taa, yale makaburi hayakunyanyuliwa kwenda juu, wala taa, wala hayakuwa yamelala chini kabisa kwamba hayaonekani, yanaonekana lakini hayakunyanyuliwa. Matbuhatun bitahai al-ardh, matbuhatun manake limewekwa sawa hivi, bitahai al-ardh, kwa bathai uwekaji wa ule wa upana imeweka al-aradhati al-hamra, tena wa udongo ambao ni mwekundu uliwekwa. Wa fi isnadihi, lakini katika isnadi hadithi hii kuna Umar Amru ibn Uthman ibn Hani wa huwa masturu, na yeye ni mwenye kustiriwa, kama qala al-Hafidh fi at-Taqribi, yani majhul, maana yake hajulikani, majhul hajulikani alhali hali yake. Ama rashu, ama kwenye kumwagilia maji, faqad jaa fi sunani al-Baihaqi, imekuja katika sunani al-Baihaqi juzu ya kwanza kurasa 411 min mursali Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn bi isnadin sahihi, kwa isnadi ambayo sahihi kabisa. Anna rasha ala alqabri kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba kumwagia maji katika kaburi ilikuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha darsa yetu itaishia hapa insha Allah leo taala, tutakuja kuendelea kesho tukijaliwa na Allah katika kauli yake Sheikh aliposema wala ba'sa at-ta'limihi.
Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.